Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mchana wa jana wa tarehe 28 mwezi wa pili kulitokea breaking news kutokea TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, taarifa iliyopelekwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, taarifa iliyoeleza kuzifungia nyimbo 15 za wasanii mbalimbali hapa Tanzania kulingana na kukosa maadili na taratibu za Kitanzania, na hivyo vyombo vya habari nchini kutakiwa kutochezwa nyimbo hizo za wasanii hao. Hivyo mchana wa leo pia tarehe 1 mwezi Machi 2018, bonge moja ya breaking news imetokea kutokea kwa mwanamuziki mashuhuri Tanzania mwenye vituko asiyeishiwa na maneno, na hii ni kutoka kwa msanii wa filamu hapo zamani ambaye kwa sasa ni mwanamuziki Zuena Mohamed maarufu kama Shilole. Amehukumiwa kulipa faini na mahakama ya mwanzo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Shilole atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 14 baada ya kupatikana na hatia ya utapeli na kusababisha hasara kwa kushindwa kufika katika show ya muziki iliyoandaliwa na Mary Musa mnamo mwaka 2017. Katika kesi hiyo iliyotolewa hukumu leo Machi 1, 2018, imebainika kuwa Shilole alilipwa kiasi cha shilingi milioni 3 na Mary Musa kwa ajili ya kutumbuiza siku ya mkesha wa Pasaka mnamo mwaka 2017 katika ukumbi wa Heineken uliopo Mbagala kijijini huko Dar es Salaam. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya mwanzo Kinondoni AP Mshingwa amesema Shilole amekuwa akitumia wito wa mara kwa mara na mahakama afike kusikiliza kesi yake, lakini amekuwa akikaidi kufanya hivyo hadi mahakama ilipomwandikia wito mwingine kwenye gazeti la Uhuru, lakini hakufika. Baada ya hukumu hiyo, mahakama imemwamuru Shilole alipe pesa hizo haraka ndani ya wiki moja, vinginevyo mali zake zitaanza kukamatwa. Shilole aliambatana mahakamani hapo na mumewe Uchebe na wakili wake ambaye baada ya kufuatwa kwa mahojiano na Global TV alikataa kutaja jina lake wala kuzungumzia chochote kuhusiana na kesi hiyo. Na kumeonekana video ya Uchebe pamoja na mkewe Shilole ambaye amekumbwa na kadhia hiyo wakiwa wanawasili mahakamani hapo, lakini pia kuna ile video ambayo inatembea kwenye kurasa mbalimbali za mitandao mbalimbali ya kijamii akionekana Shilole na mumewe Uchebe wakiwa wamesimama chini ya mti hapo nje ya mahakama, na kuna mtu fulani hivi ambaye anaonekana amesimama naye wa kike. Kwa hiyo anajaribu kuongea mambo fulani hivi, lakini hakupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kuzungumzia kadhia hiyo. Hiyo ni taarifa kutoka katika mahakama ya mwanzo wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, ikimtaka mwanadada mwanamuziki mrembo kutokea Tanzania Zuena Mohamed maarufu kama Shilole, ambaye kwa sasa hivi tunaona alifunga ndoa hivi karibuni na mpenzi wake Uchebe ambaye ni mume wake kwa sasa. Hebu tusubiri nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Shilole atalipa fedha hizo. Ngoja tusubiri chochote ambacho kitatokea. Usiache kudondosha maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.